Vipi mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu katika habari za michezo ambapo hii leo tukio kubwa kabisa nchini ni uzinduzi wa jezi ya Dar es Salaam Young Africa, mabingwa hawa wa kihistoria wa ligi kuu soka Tanzania bara, miamba ya soka ya Tanzania bara, lakini pia wana historia kubwa barani Afrika, na hii leo wamezindua jezi zao rasmi za msimu wa mwaka 2019 2020 hapa Serena Hotel jijini Dar es Salaam, na wamezungumza na waandishi wa habari, na kama unavyoweza kuona jezi namna zilivyo ni nzuri kabisa. Zinavutia na logo ni original kama unavyoweza kuona yenyewe, na zinapatikana katika maduka ya GSM, na wamesema kuanzia leo jezi zao zitakuwa zinapatikana kwenye maduka ya GSM na ni rasmi sasa. Kama unahitaji jezi ya Yanga, Dar es Salaam Young Africa, basi unaweza ukazipata kwenye maduka hayo, lakini pia unaweza ukatembea ukaenda klabuni kwao pale Jangwani, naweza ukanunua pia. Na tumejaribu kushuhudia mapema wiki hii kwamba wahasimu wao Simba wamezindua na wao jezi yao ya msimu wa mwaka 2019 2020. Basi huu ni mlolongo ama mtiririko mzuri wa miamba hii ya soka, majiant ya Tanzania na Afrika kwa ujumla kuzindua jezi zao kwa staili ya kipekee, na umeweza kushuhudia waandishi wa habari wakiwa wamejaa kibao katika uzinduzi huu wa jezi. Jina langu ni Hamza Fumo.
Kwanza kabisa SportPesa inasikia fahari kubwa kuwepo katika mkutano huu, mkutano ambao unaashiria mambo mengi sana, mambo ambayo mengine ni ya kihistoria. Nilikuwa nikizungumza na mwenyekiti wa hamasa, ni mambo ambayo kusema kweli yametufanya SportPesa tujisikie fahari kubwa sana kuwa pamoja na Young Africans. Kwa sababu gani? Ukiondoa mahusiano yetu ya kimkataba katika masuala mazima yanayohusiana na football, utaona kwamba kitendo cha Young Africans kuanzisha wiki hii ambayo inajulikana SportPesa wiki ya wananchi, kuna mambo makubwa ambayo yamefanyika ya kuipeleka timu ya Young Africans mikononi mwa wananchi. Inatoa taswira moja nzuri sana kwamba kweli timu hii ni ya wananchi, na utakuta hamasa imekuwa ni kubwa zaidi. Hata kwenye tawi langu pale Hananasifu tumefanya kazi moja kubwa ya kwenda kurenovate hospitali ya Mwananyamala. Kuna eneo ambalo tumelifanyia kazi, hata pia tunawakaribisha kesho saa 3 asubuhi tuende tukazindue ile kazi tuliyofanya. Hivyo imetuhamasisha watu wengi sana wa rika mbalimbali, wa nafasi mbalimbali serikalini na katika taratibu nyingine za kikawaida. Hivyo kwa hili naomba niwapongeze sana mwenyekiti, umefanya kazi moja kubwa sana, asanteni sana. Kwa sababu Yanga inapokwenda na SportPesa inakwenda. Si mnajua kwamba sisi kama wadhamini wakuu tuko sambamba na Young Africans. Na ni kutokana na sababu hiyo, jambo jingine ambalo tunajisikia fahari ni pale Young Africans ilivyobadilisha taratibu za kiuendeshaji. Tumekuwa tukipata shida sana mwaka msimu uliopita, na nimepata nafasi ya kuzungumza na mwenyekiti wa Young Africans Dr. Msolwa, nimepata nafasi ya kuzungumza vile vile na kamati ya utendaji jinsi gani ya kuweza kuboresha masuala mazima ya football administration. Wameanza vizuri sana, na lazima sisi sponsors pamoja na wananchi na vile vile waandishi wa habari tuandikeni habari ambazo ni very positive, mkiwasaidia viongozi wa Young Africans kuweza kutimiza yale ambayo wako nayo. Wana mambo makubwa na plans kubwa, na kuna mengine mimi nayafahamu, siwezi nikasema kwa sababu sihusiki, lakini nimeyaona ni mambo ambayo unajua kwenye mashughuli kama haya vijembe saa nyingine vinaruhusiwa. Katika mashughuli kama haya watu wengine wanasema iga, lakini hao mabwana wamefanya vitu tofauti kabisa kabisa na hayo ya kusemwa kwamba yaigwe. Sio kama mnanielewa? Sasa Young Africans wanakuja na themes tofauti tofauti ambazo zitasaidia football administration, zitasaidia engagement za fans wake na wanachama wake.
Na kutokana na hilo, naona Young Africans inaleta mapinduzi makubwa katika football administration katika nchi ya Tanzania. Hongereni sana kwa hilo pia. Sasa tukienda kwenye mkataba wetu, kusema kweli tumekuwa na mazungumzo ya jinsi gani ya kuweza yatakuwa yanaendelea. Tumezungumza katika hatua ya kwanza, lakini tunaboresha vipi mikataba yetu na mahusiano yetu ili iweze kuwa ni chachu kubwa sana ya kuweza kuleta maendeleo ya Young Africans yenyewe, lakini football katika Tanzania. Mtaona kwamba Young Africans leo nasikia mtazindua na jezi. Ni jambo ambalo kwa wale ambao wanayanga wanafahamu kelele nilizokuwa nikipiga mwaka jana katika msimu wa mwaka jana na mwaka juzi kwamba nembo ya Young Africans imekuwa ikichezewa. Na nilipata bahati ya kuzungumza na mwenyekiti siku za kwanza kwanza kwamba nembo ya Young Africans ni nembo kubwa iliyohangaikiwa kwa miaka mingi kuwa hapa ilipo. Lakini watu wengi wamefanya mzaha juu ya nembo ya Young Africans. Nafurahi kuona kwamba sasa ile ndoto ambayo tulikuwa tukiifikiria ya Young Africans, hasa vifaa vyake zikiwepo replicas na vitu vingine, vitakuwa na utaratibu maalum wa kuweza kuuzwa. Sidhani kama tutaziona tena katika miembe. Mimi nawapongeza. Na usichoke kukupa mkono mzee, maana amefanya kazi kubwa sana. Hakika amefanya kazi kubwa sana. Kwa sababu kuna watu walijitajirisha sana katika eneo hili. Na ingawa SportPesa ilikuwa inapata mileage, unajua kwa kila jezi ikivaliwa na sisi tunafurahi, lakini tungependa zivaliwe jezi ambazo ni sahihi, sio kila jezi. Hivyo na hili natoa orai kwa wana Young Africans na wapenzi wa mpira wa miguu kwamba wanunue jezi, na haya yatasemwa na wenyewe, lakini wanunue jezi ambazo ni rasmi. Kwa kufanya hivyo tutaipa heshima Young Africans na nembo ya Young Africans, lakini faida ile itakuja ndani ya klabu Young Africans. Na jambo hili linanipelekea hatua yangu ya mwisho, nayo ni kuwatakia kila laheri Young Africans katika msimu unaokuja. Wamefanya kazi kubwa kutengeneza timu ambayo naiona ni winning outfit, na kuna kila sababu. Mimi kwa wale watu wa zamani wanajua kuna mtabiri mmoja anaitwa Sheikh Yahaya Hussein, alikuwa akitabiri mambo yanayokuja mbele. Tarimba basi natabiri safari hii Young Africans tutavaa mashada ninavyoona, kwa sababu viongozi hawa hawakusajili kwa utashi wao, wamesajili kwa utashi wa mwalimu na benchi la ufundi, na hiyo ndio njia moja ya kuweza kutengeneza a winning outfit. Tofauti na wengine, wakisikia mchezaji fulani mzuri wanamkimbilia, mchezaji fulani Yanga wakitaja fulani, tunataka kumsajili fulani wanamkimbilia. Wenzetu Young Africans wao wanaangalia vigezo na wapi wawasajili, na kwa hakika wamefanya kazi moja kubwa sana ambayo itatusaidia hata kunyanyua mpira wa Tanzania. Naamini wale wachezaji waliokuja wa nje watakuwa ni kichecheo kwa wachezaji wetu wa ndani kuweza kutap talents za hawa wachezaji wa nje ili waweze kujiendeleza wao wachezaji wa ndani na hatimaye kuweza kuwa na timu ya taifa nzuri zaidi, kwa sababu Young Africans ni timu naweza nikasema imeonyesha ni jinsi gani inaweza katoa talent chini kwa mwaka mmoja mtu akaqualify kucheza katika timu ya taifa. Yule kijana boxer ni mfano mmoja mzuri sana, na naamini mwaka huu tutatoa wengi, maboksa wengi. Boxer sio pikipiki, yule mchezaji wetu yule, watakuwa wengi kwa sababu Young Africans inalea vipaji. Hongereni sana Young Africans na nawatakia kila laheri katika wiki hii ya SportPesa, wiki ya wananchi. Asanteni sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Makamu Mwenyekiti, viongozi wa Dar es Salaam Young Africans, waandishi wa habari, habari za mchana.
Njema.
Tumepata fursa hii, naweza kusema tunaingia kwenye historia kuwa GSM ndiyo kampuni ya kwanza katika historia ya Dar es Salaam Young Africans kuwa mzalishaji na msambazaji halali wa jezi za Dar es Salaam Young Africans kuanzia mwaka 1935 klabu hii ilipoanzishwa. Siku hii ya leo ni siku ya kihistoria kama ninavyosema, na tunaungana na viongozi na klabu ya Yanga kusherehekea katika wiki hii, wiki ya wananchi. Mambo machache ambayo nilikuwa napenda kuyazungumza, Mheshimiwa Mwenyekiti na waandishi wa habari. GSM ni kampuni ya wazawa, ni kampuni ambayo imekuwa ikihudumia katika idara ya trading na retail kwa takriban miaka 20 na zaidi, na tumekuwa katika kaliba hii, na naamini ni kampuni ya kwanza ya wazawa yenye sifa halali za kutengeneza jezi za Dar es Salaam Young Africans. Ushahidi mkubwa, watu wote ni mashahidi. Tuna maduka kila eneo katika nchi hii, tukianzia mji wa Dar es Salaam, tuna shopping malls kubwa ambazo tunazimiliki 100%. GSM Msasani ambayo iko Msasani pembeni ya ubalozi wa Marekani, na GSM Pugu Mall iliyokuwa katika barabara ya Nyerere kuelekea airport, na baadhi ya maduka ambayo yapo katika maeneo mengine nchi nzima ikiwemo mkuu wa mkoa wa Dodoma, mkoa wa Arusha na mikoa mingine. Leo hii ni siku adhimu ya kuzindua jezi na mtakuwa mashahidi, ndugu waandishi wa habari na wageni wote mliohudhuria. Haijapata kutokea jezi yenye ubora huu katika nchi hii zaidi ya jezi ambayo mtaiona leo, na nyinyi mtakuwa mashahidi. Si hivyo tu, jezi hizi tunataka ziende kuinufaisha klabu ya Yanga. Ndugu waandishi wa habari na wote mliohudhuria hapa, mkataba huu ambao umesainiwa kati ya GSM na Dar es Salaam Young Africans utakuwa na maslahi makubwa na klabu hii ya Dar es Salaam Young Africans, na hamjapata kuona duka la vifaa vya kisasa vya klabu katika nchi hii zaidi ya hiyo kitu ambayo mtaiona mwaka huu. Tunataraji kufungua duka la kisasa litakalouza equipment zote za michezo zenye lebo ya Dar es Salaam Young Africans. Nirudi kwenye maslahi. Maslahi ni muhimu sana, especially tumeona miaka iliyopita watu walikuwa wanatengeneza jezi katika njia ambazo sio sahihi. Jezi hizo zilikuwa zinaingia mitaani, watu wananufaika, klabu kama klabu hainufaiki. Kwa initiations ambazo zimeanzishwa na uongozi ambao uko madarakani pamoja na kamati chini ya mwenyekiti Mheshimiwa Mavunde, imeonyesha kuirudisha klabu hii kwa wananchi, na jitihada hizo sisi tunaziunga mkono kwa kutengeneza mazingira ambayo jezi hii kila itakapouzwa mafanikio yatakwenda kwa Dar es Salaam Young Africans. Tukisema nchi hii watu wainufaishe timu yao na timu ya wananchi, basi kupitia jezi halali ndio utakuwa umenufaisha klabu yako. Acha kununua jezi ambazo ziko mitaani huko zinazouzwa chini ya miti na zinazosambazwa ovyo ovyo. Tumetengeneza utaratibu maalum wa jezi hizi kuwamfikia mteja au mshabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Kwa sasa maduka yetu ya GSM Mall yalikuwepo Msasani na Pugu pamoja na club ya Dar es Salaam Young Africans ndio sehemu tatu ambazo utapata jezi halali ya Dar es Salaam Young Africans. Baada ya hapo, tunataka watu wote wanufaike. Tutaandaa utaratibu utakaowasajili wauzaji wa jezi hizo kutokea kuanzia mkoa wa Dar es Salaam na mikoa ya nchi nzima, na mawakala hao watatangazwa kupitia vyombo vya habari kwamba hao ndio authorized kuuza jezi za Yanga. Tuepuke kununua jezi za Yanga mikononi kwa sababu hatutaisaidia timu yetu. Kwa kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti na wageni wote mliokuja hapa, dakika chache zijazo kwa utaratibu wa kakaangu Nugas tutaiona jezi namba 1 nchi hii. Naombeni muwe makini, tusubiri hizo dakika chache, mtafurahi. Asanteni sana.
Na kwa niaba ya kamati ya hamasa ya klabu ya Yanga na kwa niaba ya mdhamini mkuu SportPesa na kwa niaba ya wanachama na wapenzi wote wa Yanga, karibuni sana kwenye shughuli hii ya leo. Awali ya yote nitoe shukrani zangu kwa kamati zote na wapenzi wote ambao wamesubiri kwa muda mrefu tukio hili la leo. Katika ahadi zetu wakati tunagombea, hata sasa hivi tulikuwa tumeanza uongozi miezi mitatu haijakamilika. Moja ya ajenda yetu namba 4 ilikuwa ni kusimamia utawala bora na uadilifu. Sasa moja ya eneo hilo ilikuwa ni kwenye masuala ya manunuzi ngazi ya klabu. Kwa hiyo ilipokuja swala la nembo, tuliamua kwamba ni lazima tenda itangazwe na mshindi apatikane, na nafurahi kuwatangazia mbele yenu kwamba mshindi ni GSM na kazi hiyo ameshaifanya. Sasa nini maana yake kuwa na jezi rasmi?
Wakati nafanya kampeni mkoa wa Dar es Salaam, matawi mengi niliyozunguka, wengi walikuwa na usemi huu kwamba sasa hivi hatununui jezi za Yanga kwa sababu klabu hainufaiki. Ni afadhali niende uwanjani nilikuwa nimevaa shati langu la rangi yoyote, lakini sio kuvaa jezi ya Yanga kwa sababu hatimaye klabu hainufaiki. Kwa hiyo sisi hilo tulilipata kama uongozi na tumefanya haya ambayo tumefanya kwa uwazi, mshindi amepatikana, na hatimaye kama nilivyosema wenyewe, kwa mara ya kwanza tunakuwa na jezi rasmi ambayo klabu inanufaika. Ombi langu kwa leo na maeneo yote ambayo nilikuwa nimeshapita ni kwamba tujitahidi sana kuanzia leo, basi jezi rasmi ni hizo jezi ambazo ziko mtaani zenye nembo ya Yanga, tujue kwamba hiyo ni sumu na hizo hazitakiwi zinunuliwe, kwa sababu ukinunua zile jezi ambazo tayari zipo nje ya hizi mbili hapa, utakuwa umeshapoteza na utakuwa wewe klabu yako pendwa uihudumii. Baada ya kusema hayo, nisiwachukue muda wenu mrefu, ni kwamba tumejipanga, miezi mitatu haijakamilika, lakini tumeonyesha dira nataka tuelekee wapi. Nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru wanachama na wapenzi wa Yanga kwamba maelekezo yote ambayo kamati ya hamasa na kamati ya utendaji tumekuwa tukiyatoa, wananchi na wapenzi wamekuwa wakishiriki kikamilifu. Mfano rahisi tu ni hii wiki ya mwananchi, nadhani wote ni mashahidi, nchi nzima shughuli zinaendelea, nchi nzima kila mmoja amejitokeza na kila mmoja anahakikisha kwamba kwenye eneo lao kuna shughuli moja au nyingine, na kama alivyosema mkurugenzi wa SportPesa, basi hata yeye kwenye tawi lake pengine alikuwa amesinzia, sasa ili hamasa imerudi na wanarudi tena kuihudumia klabu. Kwa hiyo ni jambo jema, lazima tuendelee nalo. Klabu tumefurahi kwamba shughuli imefanyika vizuri, na kama nilivyosema, basi sisi kama uongozi tumejitahidi kusajili wachezaji kulingana na mahitaji ya mwalimu. Hakukuwa na mahitaji ya mtu yeyote, mjumbe wa kamati, na hakukuwa mtu wa kati. Mazungumzo yalikuwa wazi, aliyowahitaji amewapata, na hata juzi baada ya kuona kuna mapungufu aliyehitaji striker ambaye tayari ameshafika na yuko kambini. Kwa hiyo tuna imani kwamba kama wale wachezaji na benchi la ufundi watapata support ya kutosha, manake mahitaji yao yote wayapate, watafanya vizuri. Kwa baada ya kusema hayo, nizungumzie sasa swala la mwisho ambalo ni swala la mkutano mkuu wa SADC, kwa sababu sisi ni Watanzania, mkutano huu haujirudii. Nitoe wito tu kwa Watanzania wote na Wanayanga kwa ujumla kwamba ni vyema tujiandae, tuwapokee viongozi wanaokuja, tusikilize maelekezo, kwa sababu ni fursa pekee. Hizi nchi ziko 16, mpaka hii jirudie hapa tena itakuwa ni muda mrefu. Kwa hiyo tushiriki kwa namna mbili. Ya kwanza, twende kwenye maonyesho ya viwanda ambayo yanaonyeshwa, utajifunza kitu. Lakini la pili, tuonyeshe ukarimu wa Tanzania na tuwasupport serikali, tusupport wadau, ili wageni watapokuja waone kwamba wako kwenye nchi ambayo iko salama. Najua wengi wanaokuja marais na zile nchi wengi walitokea hapa, lakini bado sasa ni wageni. Kwa baada ya kusema hayo, naomba sasa tusubiri tukio kubwa muhimu la kuonyesha jezi ambazo kulingana na maelezo ya GSM sidhani kama kuna jezi itakuwa na thamani na ubora kama hiyo ambayo tutaizindua leo. Asanteni sana.
Pili na katika hiyo rasmi ikatwe. Vuta tena dada, kwa nguvu kidogo. Twende. Moja, mbili, Yanga. Twende kazi. Naomba lights, naomba taa, naomba taa. Naomba lights, naomba lights. Watu waone brand. Yes. Kwa bahati kama tunavyotazama upande wa kulia bila kubadilisha nature ya rangi na bila msingi.